Haleluya! Ninakusalimu katika jina la Bwana. Ni ndugu yako na rafiki yako hapa, mtumishi wa Mungu Mwalimu Edwin Urio. Biblia inaniambia hivi, ukisoma Kumbukumbu la Torati ile sura ya 27 na ule mstari wa 24, imeandikwa, na alaaniwe ampigaye mwenzake kwa siri, na alaaniwe ampigaye mwenzake kwa siri, na watu wote waseme amen. Ndugu yangu katika maisha leo, jifunze kuto kumpiga mwenzako kwa siri. Usinyoshe mkono wako kumpiga mwenzako kwa siri. Ni laana hiyo, ni laana, haiwezi kukuacha. Na hivi ninavyoongea, kama ulishe kuhusika kumpiga mtu mahali kwa siri, ukaua kwa siri, ukampiga mtu kwa siri kwa maneno, akafukuzwa kazi, ulimchonganisha, ulimharibia, ulimpiga kwa siri bila kujua, umeipiga ndoa yake kwa siri mpaka ndoa imeharibika, umeyapiga mahusiano yake kwa siri mpaka yameharibika. Hiyo ni laana. Narudia tena, hiyo ni laana. Hiyo ni laana, ni laana ya kujitakia mwenyewe. Imeandikwa, na alaaniwe ampigaye mwenzake kwa siri. Unajua kuna wanadamu wanaomsaidia kazi shetani. Hawawezi kupanda mpaka wamchafue mtu mwingine, mpaka umpige mwenzako kwa siri ndio upate ile nafasi. Huwezi kudumu kwenye hiyo nafasi, huwezi kudumu. Narudia tena, hutaweza kudumu. Nini maana ya laana? Laana ni kinyume cha baraka. Na laana unapoitengeneza wewe, unashindwa kuelewa kwamba itaendelea mpaka kwenye uzao wako na watoto wako. Vile ambavyo umempiga huyu kwa siri, umemfitinisha kwa siri, umemchongea uongo kwa siri, amefukuzwa kazi, ama ni kibiashara, ama ilikuwa ni safari ya kikazi, au ilikuwa ni promotion. Sema ule ukweli. Ukipata nafasi ya kuulizwa habari ya mtu, eleza ukweli wake. Usimchafue mtu, usimpige mtu kwa siri. Kuna wengine wanaua, mnakaa vikao ili kumpiga mtu kwa siri bila kujua. Hiyo ni laana, haiwezi ondoka kwenye vizazi vyote. Mimi nakwambia, usifanyishwe huo upumbavu na mtu yeyote. Kumpiga mwenzako kwa siri. Mmekaa kikao, mnampiga mwenzenu kwa siri, mnamjadili mtu kwa mabaya, mnamchafua, unamchafulia mahali, unamharibia mahali ambako alikuwa apate biashara nzuri, alikuwa apate kazi, alikuwa apate maisha mema, alikuwa apate safari. Nyie mnampiga kwa siri mahali. Hiyo ni laana. Narudia tena, hiyo ni laana. Kumbukumbu la Torati sura ya 27 ule mstari wa 24, na alaaniwe ampigaye mwenzake kwa siri, na watu wote waseme amina. Watu wameingia kwenye matatizo makubwa, watu wana laana kubwa, na laana ikishaingia kwenye familia inadumu vizazi na vizazi. Hebu nikupe mfano mmoja wa kibibilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli wa pili sura ile ya 3. Narudia tena, Samueli wa pili ile sura ya 3. Nataka nikusomee kuanzia ule mstari wa 20, kuanzia ule mstari wa 26. Imeandikwa Samueli wa pili sura ya 3 26. Naye Yoabu alipotoka kwa Daudi akapeleka wajumbe kumfuata Abineri, wakamrudisha kutoka kisima cha Sira. Lakini Daudi alikuwa hana habari. Basi Abineri alipokuwa amerudi Hebron, Yoabu akamchukua kando hata katikati ya lango ili aseme naye kwa faraga. Akampiga mkuki wa tumbo huko hata akafa, kwa ajili ya damu ya Asaeli ndugu yake. Hata baadaye Daudi aliposikia akasema, mimi na ufalme wangu hatuna hatia milele mbele za Bwana kwa sababu ya damu ya Abineri mwana wa Neri. Na imwangukie Yoabu kichwani pake Na nyumba yote ya baba yake, na tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu au aliye na ukoma au mwenye kutegemea fimbo au mwenye kuangua kwa upanga au mwenye kuhitaji chakula. Bwana Yesu asifiwe.